Ndugu zangu na Mombasa, Mombasa nzima chama ni OD. Chama ni nini? Chama ni gani? Na waombeni sana tarehe 9 hapa Mombasa na Pwani tumekuwa tukimpa baba kura nyingi, tumekauka, tusiwache hata moja nyuma. Tunataka baba ashinde kwa raundi ya kwanza, ashinde kwa raundi ya ngapi? Kwa kura nyingi sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Na watu wa Kisauni, msisahau Simba na wanawe, asanteni sana.
Haya, Nyali oye! Nyali oye! Wapi nduru ya Baba Raila Amolo Odinga? Wapi nduru ya Mama Martha? Wapi nduru ya Gavana Joho? Wapi nduru ya Saido? Baba, watu wetu wengi wa Nyali na Kisauni ni maskota. Na juzi ulipotangaza baraza lako ulimweka Hassan Ali Joho kuwa waziri wa ardhi. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba tatizo la uskota katika Mombasa na Nyali litakuwa sahau. Kwa hivyo sote tarehe 9 tumkumbuke Baba Raila Amolo Odinga. Na hapa Nyali, baba una center half, ndugu yetu Saido. Baba huyu ndio defender wa kisawasawa. Asanteni sana.
Haya, MCA sekunde 0.
Kongowea hoye! Kongowea hoye! Nyali hoye! Baba, baba, na kuhakikishia hapa Kongowea iko locked. Mjadala wa kuwa hapa eti kuna chama chengine cha rongorongo hakuna. Hapa Kongowea ODM iko locked. Kwa hivyo nakwambia baba, tarehe 9 ikifika na kuhakikishia, kwa sababu mimi mwaka iliyopita nilihakikisha chama cha ODM ndani ya Kongowea, nilihakikisha ndani ya Kongowea, nimehakikisha chama cha ODM nimekiweka sawa, na hivi sasa nakuhakikishia tena ODM ndani ya Kongowea itakuwa locked.
Haya, Mama Zamzam apewe kipaza sauti, dakika sekunde 0. Mama Zamzam. Domo, domo, domo bagi. Mama Zamzam. Mama Zamzam. Mama Zamzam. Iko ingine huku. Haya, nataka niseme namna hii, tulieni hapo. Tulia. Nataka niseme namna hii. Tulia. Nataka niseme namna hii. Baba ametembea na wageni wengi hapa. Mnataka kusikia sauti yao? Mnataka kusikia sauti yao? Wacha nianze na Babu Owino hapa.
Asanteni sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Nataka tusikize kidogo. Jambo la kwanza, jana mlisikia yule mwizi akiambia yule kijana hasla, akimwambia wewe unaniongelesha kama nani? Wangapi walisikia hiyo? Juzi alisema karibu apige Uhuru kofi, si ni hivyo? Wamalwa Eugene akatuambia karibu apigwe kofi, si ni ukweli? Jana akauliza kijana, wewe unaniongelesha kama nani? Jamani, niwaulize, mtu kama huyo akiingia kama rais wa nchi ya Kenya, mtapata lenyu kweli? Mtapata lenyu kweli? La pili, tuliona pale Eugene Wamalwa akisema ya kwamba Ruto aliambia Eugene Wamalwa that yeye apigangi wanawake kofi, si ni ukweli? Alijuaje huyo ni mwanamke? Kwa presidential aspirants wote, yeye peke yake ndiye alichagua mwanaume. Mliona hiyo kweli? Aliangalia Kenya nzima akaona mtu mrembo ni Rigathi, si ni ukweli? Kama Rigathi ndiyo mrembo wake, huyo ni shoga, sio shoga?
Ni shoga sio shoga? La mwisho,